Nimewaita hapa kwa ajili ya mambo machache ambayo Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe tumedhani ni muhimu tuwapashe wananchi wetu kwenye mkoa wetu wa Njombe. Lakini pamoja na kupasha baadhi ya mambo, tumekusudia kuwatakia kila la heri, heri ya mwaka mpya 2025. Ndugu waandishi wa habari, nimekuja hapa kutoa summary ya halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Njombe iliyofanyika tarehe 19 ya mwezi wa 12 2024. Pamoja na mambo mengine mengi, halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Njombe ilimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa miradi mingi ambayo kwenye mkoa wetu wa Njombe imefanyika kwenye sekta zote: afya, elimu, maji, miundombinu, umeme na maeneo mengine yote. Kamati ya siasa mkoa wa Njombe kwa kukasimiwa madaraka na halmashauri kuu ya CCM mkoa tumefanya ziara kwenye kukagua miradi mbalimbali kwenye maeneo mengi kwenye mkoa wetu wa Njombe, na tarehe 19 mwezi wa 12 tumetoa taarifa ya tulichokikuta kwenye miradi yote tuliyoitembelea. Lakini jambo la pili, halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Njombe ilidhamiria kutoa maelekezo ya dhati juu ya zoezi la maandalizi ya daftari la kudumu la mpiga kura, ambapo kwa mkoa wetu wa Njombe na mikoa mingine kadhaa ya nyanda za juu kusini kwa maana ya Songwe, Mbeya, Ruvuma na Njombe ndio tumefikiwa sasa na zoezi la kuhuisha taarifa za wapiga kura kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi mkuu 2025. Kama tunavyofahamu, tuna mwaka huu 2025 ni mwaka wa uchaguzi mkuu ambapo serikali inategemea kwenda kuwapata waheshimiwa madiwani, wabunge pamoja na mheshimiwa rais. Kwa hiyo kwenye mkoa wetu wa Njombe, kwenye kikao chetu cha halmashauri kuu tulielekeza viongozi wetu na wajumbe wa halmashauri kuu na viongozi wote wa ngazi za wilaya, kata pamoja na matawi kuhakikisha kwamba wanaenda kuonesha hamasa kubwa kwa wananchi, kwa sababu tukizingatia tumetoka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi wa 11. Kwa hiyo tunaamini wananchi, kuna baadhi ya maeneo huenda wasielewe kwamba tunatakiwa kuhuisha daftari au taarifa kwenye daftari la kudumu la mpiga kura. Kwa hiyo tumewaelekeza viongozi wenzetu wa ngazi za chini kuhakikisha kwamba wanawaandaa wananchi kwa ajili ya zoezi la siku 7 la tarehe 12 ya mwezi wa kwanza mpaka tarehe 18 ya mwezi wa kwanza, waende wakajiandikishe na wahuishe taarifa waliohama na wale ambao hawakupata nafasi ya kujiandikisha 2019 na 2020 basi waandikishe ili wawe wapiga kura kuelekea zoezi la uchaguzi mkuu 2025. Jambo la tatu, halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Njombe iliwaelekeza viongozi wa ngazi zote kwa maana ya wilaya zote na kata pamoja na matawi, hasa kata na wilaya, kuchukua hatua za kinidhamu kwa maana ya zile kamati za maadili zilizoundwa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri, wa katiba ya Chama cha Mapinduzi zichukue nafasi zake, hasa mwaka huu 2025. Tunafahamu tunakwenda kwenye zoezi la kupata wagombea wa nafasi za udiwani, nafasi za ubunge na mheshimiwa rais, ambayo nafasi imeshatangazwa tayari. Kwa hiyo kuna mambo halmashauri kuu ya CCM mkoa imetoa tahadhari hasa kwa wanachama ambao wanadhani wana uwezo wa kuwa viongozi kwenye nafasi mbalimbali, kwa maana ya nafasi ya ubunge na nafasi ya udiwani, waache kuingilia shughuli za wabunge na madiwani wanazozifanya sasa kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Hawa wabunge tulionao na madiwani tulionao wanatakiwa kufanya kazi zao mpaka itakapotangazwa kwamba nafasi zao zimekoma. Hivyo halmashauri kuu imewaelekeza kamati za maadili kwenye majimbo na kwenye wilaya zote kuhakikisha wanapata taarifa za kutosha juu ya wanachama na viongozi, hasa viongozi wa chama na jumuiya wanaofanya kazi ya kuwa makuhadi wa wagombea wanaodhani wao wangetamani wawe viongozi 2025 kuendelea mwaka 2030. Muda bado haujafika, Na kanuni ya uchaguzi, kanuni za uongozi na maadili za CCM za mwaka 2021 zinaeleza wazi mambo yasiyotakiwa kufanywa na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi anayedhani angeweza kugombea nafasi fulani kwenye ngazi fulani. Kwa hiyo baadhi ya mambo ambayo yanakatazwa ni kutoa michango, misaada, zawadi pasipokuwa na taarifa rasmi na vikao rasmi na kuidhinishwa na vikao vya ngazi husika, kwa maana ya ngazi ya, kama ni ngazi ya wilaya, kamati ya siasa ngazi ya wilaya iidhinishe hiyo michango. Na michango hiyo kama ni mdau anaitoa ipite kwa katibu na uongozi ufahamu kwamba huyo ni mdau ambaye hana madhara kwenye utekelezaji wa ilani ya 2020 2025. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kukusanya kwa kukusudia kabisa. Tunao viongozi wanaokusanya kwa kukusudia kabisa michango kutoka kwa watu wanaodhani wanawatengeneza kwa wagombea wa nafasi mbalimbali, hasa ubunge na udiwani. Na waombeni sana viongozi wa ngazi husika, chukueni hatua na kuona kuna ulazima wa kuzuia namna hiyo ya utendaji wa mambo kama hayo. Lakini jambo lingine, tunafahamu kwamba itafika wakati itatangazwa kwamba nafasi hizi ziko wazi. Itakuwa ni nafasi ambazo zitatangazwa kwa wanachama wote. Sasa imeibuka wimbi la vijana ambao kwa kukusudia au kutokusudia, au inawezekana kwa kutokujua, wanaamka na kwenda kwenye vyombo vya habari au kujirekodi kwenye mitandao ya kijamii na kuwakaribisha wagombea wa ubunge na madiwani kwenye majimbo kadhaa kwenye mkoa wetu wa Njombe. Na hili tunaliweka wazi kwa sababu sio utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Utaratibu wa Chama cha Mapinduzi utaelezwa pale nafasi hizi zitakapokuwa wazi. Kazi tulionayo kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe ni kuhakikisha tunawasaidia waheshimiwa madiwani na waheshimiwa wabunge waliopo sasa kuhakikisha wanatenda kazi ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ili itakapofika kwenda kuwaomba wananchi kwa ilani nyingine 2025 2030 kwamba tulifanya hiki na hiki na hiki, tuwe tuna majibu ya kutosha kwa wananchi wa mkoa wetu wa Njombe na kuonesha kwa kweli Mheshimiwa Rais na wabunge na madiwani na wenye viti wa vijiji na serikali za mitaa wamefanya kazi nzuri na kuwasaidia kuwasemea kwa wananchi, kwa sababu Mheshimiwa Rais anasisitiza 4R na sisi Chama cha Mapinduzi ametupendelea zaidi kama mwenyekiti wetu. Ametekeleza miradi mingi sana. Wakati tulionao 2025 mpaka atakapotangazwa kwamba nafasi ziko wazi, tuna wajibu wa kuwasaidia waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge kwenye majimbo yote. Na sisi Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe tunaendelea kukusanya taarifa na ushahidi kwa wanachama ambao wanakiuka, wanachama na viongozi ambao wanakiuka utaratibu na kanuni za Chama cha Mapinduzi. Tunawahakikishia tutaenda kuwapa adhabu ambazo wengine wanaweza wakakosa nafasi hata kugombeza nafasi baadaye zitakapotangazwa, kwa sababu watakuwa wameshakiuka kanuni na taratibu za Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!